Chicha. Kisha kutoka iko nguvu na kisha kuingia iko nguvu. Iko nguvu. Hata kuya donc unafaa bitu moya sans kuraisonner. Hata kuya. Hata fanya. Aingia shinda kutoka. Utaingia mbuficho wa kutoka utashinda. Bazalendo watakuona tu. Hein? Donc tout ce que moi je vous demande ni kuagir comme des responsables. Hein? Tusiharibishe ile Mungu aisha kutupangia.
Naam, hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika uchambuzi wetu wa habari ya siku ya leo, ikiwa ni tariki 7 mwezi wa 9 mwaka 2025. Mimi ni mtangazaji wako Janvier Emmanuel Kaluhya, akiwa msomaji wako habari ya siku ya leo, Muteba akiwa na miliki mitambo. Mahali popote ambapo mlipo, nikukaribishe moja kwa moja kuweza kuungana nasi katika uchambuzi wetu habari ya siku ya leo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia televisheni Muteba TV, usikose kabisa kujiunga ama kujiabone kwenye channel yetu, ili kabisa tunapotoa habari zetu kila leo uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kupitia televisheni Muteba TV. Ikiwa hii siku ya sita kabisa mjini Uvira, ambapo tutachambua kuhusu mgomo wa kulazimisha ambao umeanzishwa tangu hiyo siku ya pili, na kwa sasa wakaaji wa Uvira wanaitikia mgomo ikiwa ni siku ya sita, yani leo dimanche wameeneza siku sita tangu mgomo uanzishwe hapo Uvira. Lengo la mgomo wakiomba General Gasita Olivier kuweza kuondoka Uvira na kwenda kutumikia nafasi nyingine, kwani raia wa Uvira hawampendi. Na pia usiku wa kuamkia siku ya posho Uvira, kila kata la Uvira milio ya risasi ilikwenda kusikika. Milio ya risasi ilisikika kutoka kata zote, na habari tunazo kabisa zipitisha kuwa mtoto mmoja apoteza maisha na wengine watatu kuweza kujeruhiwa. Mashirika za kiraia za sema nini kuhusu hali hiyo? Nazo tayari zaungana na wazalendo kuhusu mgomo huo baridi, wakisema kuwa Gasita Olivier ni mmojawapo wa viongozi wa Kongo ambao wanashirikiana na waasi wa M23. Nini mtizamo wa M23 kwa wakati huu tangu kabisa hali hii ianzishwe? M23 yatoa tangazo kabisa na kuonesha kiunagaubaga kwa serikali ya Kongo kwamba kukataa Gasita ni ubaguzi wa kabila, kwani Gasita ni kiongozi wa FARDC ambaye anatumikia jeshi la Kongo. Na hii kabisa imeleta ukamilisho kwa wakaaji wa Uvira na nafasi zingine kusema kwamba kwa nini M23 inaweza kuandika barua ya kushutumu jeshi la Kongo au raia wa Kongo wakati Gasita ni Mkongomani. M23 hiyo swala haiwahusu, kwa nini waingilie hiyo swala? Nini mtizamo wa mashirika za kiraia, ambapo tayari kabisa shirika za kiraia nazo zinaendelea kuhamasisha watu wasitikie kabisa kukubali Gasita hapa mjini Uvira? Maisha ya raia kwa Uvira leo inakuwa namna gani? Kwa kuwa wengi wako manyumbani, hakuna makazi, na wengine wanaishi kwa mato du jour, ambapo wanatumika ndo wapate gisi ya kula, lakini kwa sasa wanaendelea kuishi maisha ya aina gani? Na kupitia tangazo kabisa ambalo limetolewa na msemaji wa kijeshi nchini Kongo ya Kidemokrasia Bwana Sylvain Ekenge, ambaye alithibitisha kuwa Gasita ni mkongomani pia mzalendo na ni mshupavu ambaye anafanya kazi vizuri, anatakiwa kutumika hapo Uvira, jambo ambalo raia wa Uvira wamechukua kama vile mkuki na kuona kuwa Gasita amekuwa kama mwiba kwa raia wa Uvira. Haya na mengine, mtazamaji wangu, tuweze kujiunga nasi mwanzo hadi mwisho mahali popote ambapo ulipo. Karibu. Moja kwa moja tuende katika utaratibu wetu wa kuchambua sasa habari zetu za siku ya leo, ikiwa kabisa siku ya sita ya maandamano Uvira, hakuna soko au duka, hospitali, usafiri wowote hao ambao unaofanyika mjini Uvira. Lengo la mgomo huo, wakati wazalendo wameanzisha mgomo na maandamano ya kuamua Jenerali Gasita asiweze kutumikia Uvira, huku wakimshutumu kuwa Jenerali Gasita ni miongoni mwa viongozi wa jeshi ambao waliokamatisha mji wa Goma na huko Bukavu. Tutakujuza Gasita ni nani. Gasita ni kiongozi wa kijeshi ama kiongozi wa FARDC ambaye kabisa anayehusika na ujasusi, anahusika na operation katika jimbo la Sud Kivu Na wakati Bukavu imekamatiwa, Gasita aliweza kujielekeza pale Kindu na kupeleka hapo Bukavu Kinshasa. Baada ya kutoka Kinshasa, amerudishwa hapa mjini Uvira kwa kuwa ameona kuwa nafasi yake ya kuweza kutumikia. Raia wa Uvira wanaishi katika maisha gani kwa kuwa Gasita amefika Uvira baada tu ya siku 6 bila makazi? Raia wa Uvira wameanza kuonesha sura ya kuonekana kuwa serikali ya Kongo imewatupilia. Kwa nini isamini mtu mmoja wakati wakongomani wote wana uhuru wa kusema? Na licha kuwa Gasita wamemkataa, atatumika na wanani hapa mjini Uvira? Usiku wa kuamkia siku ya posho, Uvira, kila kata ya Uvira milio ya risasi ilikwenda kusikika, na hii imetia hofu kwa wakaazi wa maeneo mbalimbali kuanzia Kavimvira hadi Kalundu, ambapo silaha nzito nzito zilikwenda kusikika. Habari ambazo tunazo, milio ya risasi imeanza muda wa saa 3 usiku hadi alfajiri, huku milio ya risasi ilikuwa ikisikika, na habari tunazo zaeleza kuwa mtoto mmoja wa umri wa miaka 8 alikwenda kupoteza maisha na wengine watatu kuweza kujeruhiwa kupitia bomu ambayo iliyotandikwa hapo maeneo ya Nyamianda, na hii imetia hofu kwa wakaaji wa Uvira na kuomba government ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingilia kati ili kuondoa Gasita Uvira, raia warudie kwenye shughuli zao za kila siku. Tulipojaribu kuzungumza na baadhi ya wazalendo pamoja na mashirika za kiraia, shirika za kiraia tayari zimefanya muungano na kusema kuwa zitatumika kwa pamoja na kudhibitisha kuwa hakuna makazi ambayo itafanyika Uvira mpaka Gasita aweze kuondoka. Ikiwa serikali imeamua kutoa tangazo na kuhakikisha kuwa Jenerali Gasita ni mchapakazi mzuri, basi anaweza kutumikia nafasi nyingine, lakini siyo Uvira. Kupitia mashirika za kiraia ambazo zimeanzisha harakati ya kuprolonje mgomo na kufanya mgomo uweze kuendelea, leo ni siku ya 6 kabisa ambapo wakaazi wa Uvira hawana usafiri, hawana makazi, duka, hospitali na mengine kadhalika, hata shule bado kabisa kuanzishwa Uvira, wakati shamra shamra za wanafunzi zilikuwa zimeshaanzishwa wa kununua vitambulisho vya shule, kununua ma-uniform na mengine kadhalika, lakini hadi sasa hakuna hata shule moja ambapo wanafunzi wameweza kuitikia kwenye shule. Ni jambo ambalo linaleta huzuni na hofu kwa wakaaji wa Uvira. Mtazamaji wa televisheni Muteba TV, leo ikiwa ni siku ya Mungu, shirika za kiraia zinaandaa kongamano kubwa sana ambapo waitisha raia wote wa Uvira kufika pale Mulongwe kwenye Espace ya Orange, ambapo watakwenda kabisa kuzungumza na raia na kuchukua mipango na mbinu nyipya ambayo ya maandamano tena itakuwa imekuwa kasi ya kesho ya siku ya kwanza, ambapo walisema kwamba kesho wanaingia tena barabarani kuonesha sura na kuomba serikali ya Kinshasa kufanya liwezekanalo ili kuweza kumuondoa Gasita hapa Uvira. Kupitia msemaji wa kijeshi nchini Kongo ya Kidemokrasia iliweza kudhibitisha kuwa Gasita ni kiongozi mchapakazi mzuri na ni mmoja kati ambaye anatakiwa kutumika hapo Uvira. Kwa hiyo raia wa Uvira wakae kimya na waweze kusubiri mpango kutoka viongozi na kuruhusu Gasita atumike kazi kama kawaida, jambo kabisa ambalo lilipelekea raia wengi kuweza kuzunishwa na kushutumu viongozi kwa jambo walilolifanya. Mashirika hizo zinaendelea kuhamasisha raia mgomo baridi bila kazi tena kesho siku ya kwanza. Nini msimamo sasa wa raia wa Uvira? Ukiangalia ndugu yangu, pia mtazamaji wa televisheni Muteba TV, raia wa Uvira kabisa wameonyesha kuungana na mashirika za kiraia pia wazalendo, kwa sababu ni mara ya kwanza mgomo ama maandamano ifanye siku 6 hapa mjini Uvira. Tumezoea ile maandamano ya siku moja, ya saa 7, ya saa 8, ya siku 2, lakini leo imeonyesha kabisa sura ya kuonyesha kuwa raia wa Uvira wako macho, wako kidete na wako imara kabisa kutetea nchi yao, kwa kuwa licha kuwa hawana makazi, licha kuwa wanakula vibaya, licha kuwa wanaishi katika hali ya umaskini, lakini wameamua kufanya mgomo wa siku 6. Ni jambo kabisa la kuweza kuona kuwa kunakuwa na sura nyingine ambayo inayoonekana kabisa kwa Wakongomani pia raia wa Uvira. Jambo la kushangaza, raia wa Uvira wazungumza kuwa baada tu ya wazalendo pamoja na raia wa Uvira kukataa General Olivier Gasita kufika Uvira, tayari M23 yatoa kibarua cha kuonesha kuwa wamemkataa Gasita ni ubaguzi wa ukabila, jambo ambalo kabisa limeleta hofu kwa Wakongomani. Kwa nini M23 iingilie masuala ya wananchi wa Kongo, masuala ya kijeshi, wakati Gasita ni mmoja wa viongozi wa jeshi la Kongo na haiko kiongozi wa M23? Kwa nini M23 inaweza kuingilia kati? Jambo ambalo kusema kwamba kuko consigne na wenda kuna mambo ambayo kabisa hayaeleweki kupitia Gasita na waasi wa M23. Mtazamaji wa televisheni Muteba TV, nikushukuru pia niseme asante kwa kuwa mnaendelea kuungana nasi mahali popote katika mji na tarafa la Uvira. Katika kikao ambacho kilichoanzishwa na meya wa mji Kifara Kapenda Kiki, kuna mambo mengi sana komanda secteur general wa Uvira aliyoyazungumza kuhusu maandamano ambayo inayoandaliwa hapa mjini Uvira na kuomba ushirikiano wa wazalendo pamoja na FARDC na raia. Hapa tutakuomba uweze kusikiliza kile ambacho alichokizungumza.
Ni panier du ménagère ya bandugu yetu na tunaijua. Alors kama tunaijua, hatuwezi kuanza kwenda kusaper bandugu yetu bale tuko censé kuchunga, banakuwa mu stress, abalali busiku, masasi huku na huku. Non, c'est pas normal. Mes chers frères, ce n'est pas normal. Ce que nous sommes en train de faire ici, il a risqué de coûter cher. Trop cher. Mie nilifikaka hapa, tukaikala na wazalendo, tukasema Uvira ne tombera jamais. Et je crois que tuko mu ile ile optique na haitaangukaka. Wewe mwenye utakuya unajingiza kati yetu, kumbe ulishakula makuta mdui, tutakubambisha butumbu tumbu kumikono hapa. Hapa hakuna ule mwenyewe eko mkongomani kupita mwenzake. Non, non. Tous on est congolais au même pied d'égalité. Tuko pamoja. Haina nchi ya baba yake ya mtu ye moya, ni ya bakambo yetu si wote. Donc kila mtu yuko na droit ya kuchunga nchi. Alors tusianje kwenda huko kati yetu, huko naenda mkaintoxikia benjako mambo ya bongo juu uingize fujo hapa. Si tuishatesekea nchi, tunalala chini, tunauma na maimbu, tunalala mpori busiku mzima hatulali juu ya kuchunga baraia na nchi. Sasa ole wetu pumbafu moya hivi akuye na tuzungurusha na kisha tukastuke baadaye, kisha tukastuke baadaye. Unaona wale babumbafu wale walisema hivi, kama wanaingia hapa Uvira, mwanaume wote bataua parce que mwanaume wote ni mzalendo. Est-ce que vous imaginez carnage itakuwa Uvira kama wale babumbafu wanafika? Ce sont la distraction. Tusibambe mikono kukichwa baadaye. Bien sûr najua haitafikaka. Tusikabambe mikono kukichwa. Tutoka ba responsable ya damu ya bandugu yetu. Bukalamusi abupitaki. Bukalamusi abupitaki. Mwenyewe anatosha risasi ke tukombane njo FARDC huyo. Me munabeba risasi inakuwa napigiwa sasa humu juu ya kuintimider bandugu yetu betu tuko censé kuwachunga. Sasa munijibu, courage gani mutanipatia tena kutoa risasi? Et vous allez me dire que mimi nakatala kutoa risasi. Mniambie courage gani? Oui. Ilikuwa ni matrouble, ma incident na ikalaka, soda alikufa, ça ce n'est pas encore un problème. Problème iko ni kuchunga population na hii ville. Njo problème metu tuko nayo hapa. Population ya Uvira na hii ville. Na hawa wabumbafu bakafika sema bapita hapa, tutangaika. Juu kwenye kuko bazalendo ba kweli na FARDC inaonesha ya kweli, Ni hapa Uvira. Bale bote wakule bale baliachilia, bengine banaushisha mugini consciemment, lakini tunasimama imara. Ni kusema kama ile tuko tunafanya ifuti mwisho Mungu akatulipe. Hatutumiki juu mtu atuone, Juu Mungu kwa hii kazi alitupatia akatulipe hata siku ya mwisho, hata kama tuna ba pasteur, mais kusiku ya mwisho Mungu akatukumbuke kwa kazi tunafanya. Mes chers frères, détrompez-vous. Détrompez-vous. Je vais vous révéler une chose. Unaona huku sie tuko ku niveau tactique. Ku niveau tactique kunaikalaka 4 niveaux. Kuko niveau politique, kuko acha kule. Kuko niveau politique, kuko niveau stratégique, kuko niveau opératif, kuko niveau tactique. Niveau politique njo kule kuna beba kama décision ba ministre, ba chef de l'État, voilà un peu. Niveau stratégique mule ndani njo munakalaka ba chef d'état-major général, ba commandant force. Kuko niveau opératif, kuko na niveau tactique. Sasa sie tuko au service, tuko sous commandement ya niveau politique. Conséquence ya madécision inatokaka ku politique njo ile si bakamata sila tunekalaka mkuexécuter. Mko nanisikiliza mzuri? Njo ile si tunakaka mkuexécuter. Kama tufati ile beko nasema kule yulu, c'est-à-dire inakuwa rébellion. Inakuwa rébellion. Alors, hii terrain tukwamo, hii niveau tukwamo, niveau tactique ya kupigana vita tu, c'est-à-dire ni ma conséquence ya bile beko nafanya kule. Donc kama unaona kitu hapa, wewe usikione tu kinaishia hapa papua yako. Ah ah. Inatoka mbali na bale wako mbali wanajua le pourquoi balikifanya. Wewe uko tu unaagir sur base ya ma conséquence ya ile ma décision. Je peux vous dire une chose. Banaweza banatuma mutu sur base. Hapa sasa tuko ma pour parler Doha na Washington juu ya kimya. Bale bandugu yetu wa hivi beko nasema kule kama bazalendo beko napenda kuma ku exterminer rasi ya bale ba jamaa kule kuma haut plateau et partout. Sasa tusikilizane. Sasa délégation ya bakongomani inakatala. Sasa tunaikalaka nabo mu fonction publique, mu cité, partout tunaikalaka nabo, na mu armée tuko nabo. C'est-à-dire bale watu il faut kuacha kila mtu akue pa kazi yake, lakini mtu mmoja wawili hawezi kutushinda si wote. Si barukia ba mingi sana huko si banamalizika mpori. Sasa tutatetemeka nini? C'est-à-dire que ni makonsekansi ya kwengine. Mwenye alifanya kimuzalendo akuwe muzalendo ni chef de l'État, le commandant suprême. Njo alifanya leo mzalendo anatoka mpori anakuya. C'est-à-dire kama mzalendo anafanya kitu kibaya, yeye ndio batauliza. Tuko nasikilizana? Alors on doit être reconnaissant. On doit être reconnaissant. Ce n'est pas le même monsieur ule alipenda kitu kikuwe njo ule ule mtu atapenda leo tena aje kukikutu. Non. Pale umwe ukue kale kama ndevu kana kia kanafanya arme kisha kanabeba Barwande wanakuwa wanaanza kuya kuua arme yake. Ile ilikuwa yake. Akili haina. C'est-à-dire on doit être conséquent. Mambo haimalizikia hapa. Kuko vya mingi mkubwa atafanya na atafanya tena. Bienye binatuangalia tu bazalendo na FARDC, haina vyote vya kusema. Alors tusianje décourager mtu quelque part.
Tusianje onesha kama tuko bombe à retardement. Tunaonesha tu kama mzalendo ni résistant, eko na muri ya nchi yake. Kama unaenda ma pays étranger, turuma nilikuwa Tanzania, naingia mu sauna, naona batu wote wanaanza kutoka, naona baba mmoja hivi tu mzee anabakia mule, anaingia anatoka, niko nalipitia sasa, kama bado na mheshimiwa njoo mimi naita wala kuna reception ujiambie mimi kama watu wanatoka walikuwa waishalipa wanamwacha huyu beko namuletea mule washuke, asema ni mzalendo ule. Sasa njoo bazalendo vile wanabaheshimiaka. Asema huku kwetu ukigusa mzalendo uko na problem. Munaona mzalendo ndio vile anapasha kuwa. Mzalendo ana voyou. Mzalendo ni mtu alitosha damu yake akufe juu ya kukinga nchi yake na ndugu yake. C'est ultime, ce n'est pas facile. Hein? Ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile. Alors, on a mérité quoi traiter na ile dignité yake. Usino hata wanasemaka que heshima mtu yo mwanzo anajipatia kana. Kama wewe unaenda unaanza kuona munjia watu wako na kuona sisi watakuheshimia. Sasa ni kosa yako ni kosa yako. Mes chers frères, unaona kati ya babe umu mbazalendo kuko ba licencié, kuko ba gradué, kesho watakuwa appelé kuwa watu banene mwa nchi par rapport à kazi bako nafanya leo. Sasa hivi uko nafanya leo bisika kurattraper kule uko naenda. Hapa bakuangalia. Siku utakuwa unakuwa fulani njoo banaanza kurudia tena kwa ulizalikia tena kwa école primaire. Kutoka ridicule bure alors que wewe ulijitolea juu ya nchi na una mérité les faciles. Faisons très attention. Très très attention. Mie siwezi angalia mtu anaharibisha hii mgini yenye tulishatesekea. Hiyo hapana. Là je ne marche pas. Msifanye mambo juu bamione. Muko nafanya mambo parce que mnajua hii ni droit yetu. Hapana juu mimi ndio banione, no. Kuko bengine depuis walibeba mabunduki wanazungurukaka tu na humu na barani. Na ba escorte yenye unajua kufanya ni hii ya kuya kufunga tu mabarikadi. Shitone kule njo kuko mdui kule. Munyarwanda kuna kuya kule. Ça doit être notre cheval de bataille. Kupika Munyarwanda, kurécupérer Bukavu, Goma, mafasi yote yote bashachukua. Njoo ile tunapasha kulala tunalamuka. Hata huko nakula bukari, njoo ile unapasha kulizwa. Tutafanya jaba baba bwana. Haina bubu problème bubu isha kutuangalia angalia tu hapa. Tunasaulika na kule kuma opération, tunakuwa tu hapa wa wa wa. Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui ne va pas, mes chers frères? Ule Munyarwanda ya 4e jour leo, vu que aliona sasa wanakuwa distrait, ngoja nikapime mbele saa ingine tavunja hii barrière. Balikia kuatake Kaziba. Mjua c'était à 15 heures. Banakutanisha na si atukubuje kule ni mzalendo ni soda. Bakapigika mubaya sana, bakarudia mbio sana sana pale. Donc banaanza kututraiter que tunakuwa ba distrait, on n'est plus sérieux. Alors qu'on n'est pas distrait. Tuko naona biote na tuko benye kusimama imara. Manifestation comme si tuko naona bazalendo banakusanya watu wanapandisha kubilima. Mais on ne peut pas faire que une chose et son contraire à la fois. Non. C'est-à-dire oui kile qu'on a fait. Mes chers frères, tenons fort. Niko nabambia hivi. Umu musibo wote umu. Ikale mu FARDC, ikale mu bazalendo. Aina wote njo bazima. Muko bakuchacha, baisha kula makuta ya Munyarwanda. Me eko natuangalia hivi, eko natuangalia sasa vile eko na shi. Hata mimi najua bengine utamwona kuna uza mabunduki ya rafiki yake na makuta walimtumia kwa Rwanda.
Na niko namtafuta na mapreuve. Siku tapata mapreuve. Tampiti hata uko kiongozi takupitisha huko mikono hivi. Bujumbura unapanda avion. Nenda kukutana kule Kinshasa. Fanya bien mtafanya kule. Faites très attention mes chers frères. Unaona estime mutu fier, mutu kama fier inapita. Anapandaka sana. Sasa kama unapanda juu sana kule juu kule kunakalaka pepo sana. Sasa utaanguka kule ufike chini hapo. Utakuwa ni mitrai vipande vipande. Je vous ai toujours rappelé après la guerre, c'est la justice. Sipendi hiyo wakati ya tuenjoy si wote, wewe unakuwa unaenda kusamba. Wakati batoto yako nabo il faut ba respirer, wewe unakuwa unaenda kusamba yati aliuwaka ndugu yangu, parce que le chef de l'État dit ceci. Bile vyote bilipita zamani, on fait quoi? On enterre. Parce que là vous étiez des hors la loi. Mais mwenye atafanya tena kibaya adate ya ile siku, il va payer lui-même les pots cassés. Haina vile. Haina vile. Alors il faut faire très attention. Très très attention. Très attention. Mes chers frères, njo carrière hii mko nafanya. Hakuna ingine. Après hapa ni kuzeeka, hiki kimwili kinaikala, kinaanza kutafuta kikule, bile vyenye kilikuwa kina produire ça kilikuwa nguvu. Il faut faire très attention. Hapana kufanya maisha yako sa vile mchezo sa muza. Hii kazi mzalendo yuko nafanya haina kazi ya muza. Ni kazi ya nchi. Ni kazi ya nchi mzima. Haina kazi ya familia yake mwenyewe. Alors usibebe kazi yako unaidiminuer ça muka kitu kadogo. Ce n'est pas sérieux. Vous êtes déjà respectable. Alors vous devez refléter ile image. Oui. Kuko bile benye habita misiri, habita mifurahishi. Haina sema njoo huko mzalendo ndio unakuwa bubu, no. Haina sema unakuwa bubu, bia una na droit kusema, no. Mais jua comment utasema, est-ce que ça peut passer sans casser ou ça va casser? Leo c'est n'importe. Mimi najua ba responsable, ba responsable ba zero. Abajua hata bia mingi vyenye kupita humo. Ce sont des éléments incontrôlés. Bupeti bumoya hivi, bungine buminere. Buko na mabunduki. Si mnabusomba. Mnapatia watu wale wenye kuwa na akili. Mumu mnasanya wenye kufanya madega humu ni batu bazima. Oh. Shirika pate tukamwa kalikuwa kama ibobo hapa. Kanakuwa na bunduki. Kanakuwa anajipima sa, est-ce que huyu mimi naweza kumsimamisha? Kanakuwa kwa kana kusimamisha unasimama sa. Maana na mimi ndio mwisho. Na mimi nakuwa wa grave. Kama ndo kanajipima kama ni vya kweli njoko. Sasa wewe mwenye kuwa na hekima, il faut maintenant prêcher par l'exemple. Hapana kwenda kulokota n'importe qui. Unakuwa unamtia mule na wewe unajua sema huyu B1 ni mineur, akili yake haina bien. Shutaribisha nchi. Utaribisha nchi. Hapana kwenda kubeba mwenye Rwanda, Muganda, unakuwa kumutia mu groupe yako. Njo vile Banyarwanda walikuwa kutuingilia kwaba banakuwa na kwabo huku partout. Njo vile walituingilia. Il faut faire très attention. Shimuko na baingiza mwe benyewe. Shimuko na baingiza mwe benyewe. Simutaujishaka bulongo. Pale wewe na mimi tutakuwa tuisha kufa. Tunakuwa ni watoto. Batayua ma histoire yote. Il faut faire très attention. Il faut munakanyanga, munajua kwenye mko na kanyanga. Si alombaka mtu mwa sila, au contraire, tunatafutaka njo iongezeke pour que tukinge nchi yetu. Alors haina chombo ya wewe kubeba kwanja kwenda kunyanyasa, kujiona kama wenjo. Nous sommes dans un pays de droit. Nous sommes dans un pays de droit.
Hatuwezi onyesha kama sie tuko ba indisciplinés par rapport à bashefu yetu. Non, non. Nous ne sommes pas des indisciplinés. Donc, calmement et sûrement, solution inaonekanaka tu. Kwenye kuko batu solution inaonekanaka tu. Solution inaonekanaka tu. Anja mimi nasemaka hivi mu arithmétique munakalaka 4 opérations. Kama unaanja na soustraction, banakupatia 0. Shunena mbele hata ku division. Ti utaenda ku addition. Ti utafika kwa multiplication. Hakuna hata moja yenyewe italeta réponse ya bien. Hein? Yote ni zero tu. Sasa hakuna ingine. Hein? Donc anja mbele na tusikilizane. Anja mbele na opération ile iko un peu facile. Ah, awashiki, unaenda mbele pa yapi? Wewe unaanja tu na ile ya nguvu mara moja. Ah ah. Wewe ulienda kumuonesha nani asa bon? Hii sha tupeni ndio bakakwambia sema toka acha ikale paka vile. Juu mara moja ulamuke unaanza kupiga masasi kufunga manjia. Mes chers frères, ça c'est une rébellion. Tusiujisha mugini. Na wewe kama uko unaweza kujisha mugini, usikuye kutudanganya. Mutu ana hata anaua mtu mpori. Kumugini vinajulikanaka tu, tutajua tu. Tutajua tu. Tutajua tu. Umu mwetu umu. Ukuwe député ukuwe nani, kama tunaona tuko M23 tutakufunga tu. Tutakufunga vile vingine vile tutavifuatilia après. Tutakufunga. Tutakufunga tu. Usijidanganye sasa juu mie niko tutakufunga. Mimi nasema hata kama ni mimi njoo naanza kuweka M23. Ni kufungwa. Haina nchi ya bankambo yangu. Ni ya bakambo yetu si wote. Haina nchi ya familia yangu pour que nikuwe na droit ya kuabuser. Non. Je n'ai pas ce droit là. Donc tunapasha njo kufungula macho. Situation haina bien. Hapa ni pa ligne de front, hapa pa Uvira. Ni pa ligne de front. Kongo muzima, dunia muzima, macho yao iko ni hapa pa Uvira. Muko napaona sasa pa bure. Non, non. Hapa ndio pa centre de gravité. Pale penyewe kila mtu anataka mkwenda kubeba nguvu yake. Njoo hapa. Njoo si ya baba, hakuna bengine batakuya kama bazu. Njoo si ya baba bakongomani bakuchunga hii Kongo. Hakuna wengine watakuya, mes chers frères. Tunajitumainia wenyewe. Sio vile? Sio vile? Yaani kama tunajitumainia wenyewe, tujue kama tuko nafanya kitu lakini kisivunje kule kukizila yetu kule. Kizila yetu ni Uvira kuanguka. Kule kukizila kule abakusaki kukizila. Donc allez-y mollo mollo. Tenez compte ya njala ya ba population. Si kila mtu mbeko na mtoto, eko na bibi. Sasa posez-vous la question, beko na vivre je? Juu ya mtu moya kama njoo bazalendo ba mpendo be population, njoo watu wote waanze kuteseka. Ah ah. Juu ya nini? Nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi, tusikilizane. Tusikilizane. Nilibambia hivi, kuko materrain ine. Ule mwenye alimutuma njoo ule mwenye atamwambia toka, haina mi commandant secteur. Haina commandant région. Tusikilizane. Tusikilizane. Malalamiko yenu, malalamiko yenu. Isha kufika hapana tu Kongo mzima, dunia mzima maisha tu. Dunia mzima. Sasa kuvimba, aoneshe tu baba. Kisha bon, kama ni 3 4 jours, ewa. Bon, urudie mbele kule tutaangalia situation nyuma. Hapana kumuobliger baba asema paka hapa tunasema paka hapa. Ah, ewa. Hata kwa shetani kwenye. Si kuna kalaka kama kuna malua. Eh?
Asema nakalaka mbele nini?
Hata mimi kwangu siwezi itika. Mbele hata kwa na deuxième bureau mnamfukuza shida itika. Ni bibi yenu.
Si bibi yangu ndio nimpenda na pia naye kwangu. Pole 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 tamisikia Mungu watoto. Eh? Bazalendo oye. Bazalendo oye. Tunasikilizana, tunaenda pole pole. Njo raisonnement ya mtu mzima. Hapana kufanya vitu tu sasa, ewa utoke kutujishia mgini. Tutakuchukia na wewe. Tutakuona suspect. Nawaza nasema kama mtu mzima, naomba nikusikiliza. Yenye munapenda nimeroa unjo huyu kunekalaka na wakumpita ule gouverneur anakala hiyo. Me kwa hii mambo iko Kongo na dunia mzima banaijua. C'est-à-dire solution itakuwa tu muvile gisi kama ni mwe mnapenda batafanya tu. Kibaya mimi nasemaga ni kusema sema tukate Kongo, ile ni za. Kama tu mimi nasema ya kutumba kwa mimi sipendi kukuona we ikala kule mimi tabakia kwa mimi moyo. Si tuko ba Kongo man. Alors, allez-y lentement. Que ça passe sans casser. Nawaza niko nawaambia. Munaenda unachama barrière kule. Oh, huyu kama ni ministre kama nani ashikuye huku. Oh, juu tumuone kama fulani atoke. Papa. Probleme ni uko unapenda aende, uko unapenda unamuona naenda. Wewe unazania sema mtu kama yuko kule Bujumbura ataka kuingia huko Muvira na hii situation iko huko. Ule unatilia barrière, uko qu'il va venir ici. Oh, Uvira masiku siko samu kichicha. Gicha kutoka iko nguvu na kisha kuingia iko nguvu. Iko nguvu. Hata kuya dongo unafaa vitu moya sans raisonner. Hata kuya. Hata fanya. Aingia shinda kutoka. Utaingia mbuficho wa kutoka utashinda. Bazalendo watakuona tu. Hein? Donc, tout ce que moi je vous demande, ni kuagir comme des responsables. Hein? Tusiharibishe ile Mungu aisha kutupangia kumbele juu ya carrière yetu. Kila mtu yuko na carrière yake. Na wewe mwingine usipende kuternir image ya mwenja juu mzalendo mmoja akafanya kitu, buchafu inakamata bazalendo. Buchafu inakamata bazalendo. Kuko wengine waliingia mzalendo juu tu ya furaha guse sila hiyo kile nafanya. C'est très dangereux. Et c'est très différent na ule mwa aliingia na objectif na nayo akina tafanya. Donc, faisons gaffe. Faisons gaffe. Tunaikala tunajua sema yulu yetu kuko bale wenyewe wanakala tukomande. Vous étudiez un peu qu'est-ce qui va pas et qu'est-ce qui va. Voilà, je crois que c'est tout ce que j'avais à vous dire. Ma recommandation, vita yaisha. Vita hayaisha. Juu mimi naona na bakule bote, bakamama, banani banakuya humu. Uvira hakuna vita. Hakuna au moins 23 na amo. Tuko tu nchi wenyewe. Njoo ile wengine wananiambia kama mbona angalia bazalendo beko nafanya fujo eh. Mzalendo anakuwa 23 mwenda aenda kupigana naye. Anajua vile wenyewe na mimi unafanya mbele vyangu. Eh? Tuko si wenyewe. Tuko si benye. Alors tusicrée comme si Mungu kwa mdui. Ah ah. Sangine mwa Mungu nalala usiku usiku mimi nataka kubamba watu makavivira. Na kuyatia humu bingine mjua wake. Naenda Luvungi, naenda kukutana na kona kuya nabo kwa makasho. Njo kazi tunapasha kufanya. Nilikuwa nisha panga aba babwana wanafanya deuxième brigade, hii ilikuwa première brigade. Tulidécimer bana kufa bale kama sisa ndio bairudia. Baisha fanya ingine banachanga bairecruter mu Rwanda na Burundi banachanga na majeshi yao kidogo kidogo. Ile brigade iko natafuta kuya iingie tena mule bengine balishinda. Alors, on doit planifier, tukabuliane vifaa, tujitayarishe na tuchunge kama watu wazima. Parce que tuko na renseignement. Mais angalia tunakuwa tu mubiabula. Na risasi yenyewe kwenda kupiga mdui, tunakuwa naipiga tu. Umu tu. Ça c'est pas sérieux, mes chers frères. Kila kibunduki ni kimuti. Kama akina na risasi ni kimuti. Hautafanya kio kitu. Faites gaffe. Et je crois que kwa en tout cas juu bapate risasi itakuwa nguvu sasa.
Itakuwa nguvu parce que hii masasi hii inaanza tena kutuua shi kwa shi. Ah. Kama uko kule kuma Kipupu, kuma Kitoga, Luvungi, là ça va. Kule njo kuko M23, M23. Wewe unafanya nini? Uko unafanya nini? Humu moi j'avais dit tunabeba bazalendo bahuku banafanya hata 200. Tunabeba na basoda kama 200. Banajichanga banafanya sécurité ya vile. Point barre. Tout le monde tunaenda kwa mapori. Point barre. Tout le monde tunaenda kwa mapori. Alors, tushaanza kubifanya par force, ce n'est pas bon. Juu sa mtu aliingia mbuzalendo hakuna ule alimtuma. Ni volonté yake. Alors, continuez à avoir cette volonté. Usichunge mtu akuya kuonesha. Usichunge mtu akuya kuonesha. Uko mzalendo hapa, kama bina wake, wewe peke unamshisha mkini, unakimbia. Atake kukuia ndugu yako bote. Unaona tena batakuwa na shonta bilole. Baka baba beko humu. Shangazi yake ule, mdogo wake ule. Si unapenda wewe umalizishe familia yako yote tu. Wale ba mapua ya kunyoroka wakiwa kukuia. Kumbe huku yake ulikuwa unafanya. Mes chers frères, mimi nasemaka umu Muvira kama ni buchi tutapikana umu, itakuwa ni film faire mu television. Donc njoo ile napasha kwa mkichwa yetu, tuache imambo yote, twende pole pole. Voilà, j'ai fini.